Bongo, Planet Bongo, twenzetu tuko na Salmin Swaggz.
Sir.
Waharibie baba, waharibie.
Sikia. Wakati unaulizana nani anaiongoza new school, mimi naongoza team za maniga kama buku.
Hey. Shish.
Wakati unaulizana nani anaiongoza new school, mimi naongoza team za maniga kama buku. Wengine wanazuga tu kutafuta umaarufu, na kukwetu vyuma vimekaza maradufu. Bebe zinachinjwa kama kuku na zinaga shida, sijui nauli sijui luku. Niggas wanadhani tu nasema najishuku, kesho tunaona kwenye zao. Hamna cha kusema zaidi ya I need this na zaidi ya mwaka jana mwaka juzi. Mwana fulani anayekimbizana na do they say wajaniona kiperform, nilikuwa na suka bomb so visiombe tukikutana kwa show na mimi ndo naenda represent home, nisha divine zone na mimi I'm putting my money on. What's up?
Hey.
What's up?
Yes sir.
What's up?
What's up?
Baba.
What's up?
What's up?
Yes sir.
What's up?
We.
Bwana, mimi nimeandika verse nyingi sana jamani, mtaniua.
What's up? Zinagongana kichwani.
Da.
Zinagongana.
Bana, New School kumbe wewe ndo unaiongoza.
Ile ilikuwa ni nyimbo tu, lakini sijui mtaani wanaonaje.
Wewe unaonaje?
Wewe unaona
Because kwa ninavyoona nilivyotoa ngoma ya Nyota Disemba mwaka jana ilikuwa namba 1 mpaka sasa hivi bado namba 1 kweli.
game yako.
Ngoja niangalie kwenye chati za kwa mfano Audiomack, kwa sababu Audiomack ndio mtandao ambao unaongoza kusikilizwa na Watanzania.
Yeah, sure.
Yes, chati za hip hop zinasemaje?
Siku hizi rahisi sana.
Okay.
Hakuna kuzunguka zunguka. Tunaangalia chati inasemaje ili tujue nani namba 1 currently.
Chati nasemaje? Chati nasemaje? Yeah, so far imeshuka sasa hivi.
Imeshuka shuka.
Iko namba 4.
Iko namba 4. Sio mbaya, sio mbaya, kitu kizuri sana.
Yeah. But so far so good. Mimi nakubali kwa sababu mashabiki zangu wamepokea vizuri sana muziki wangu na wamekuwa wakilalamika sana. Sasa mimi nimeona utoe ngoma afu gap lako la kuachia ngoma limekuwa kubwa sana.
Sure.
Na ukitoa ngoma utupi video, yani tunashindwa kucategorize.
Da.
Nikamwambia tulieni, tunaanza mwaka mpya 2026.
Tafanya vitu. Bana, wakati ulivyoachia ilikuwa ni album ya kwako ile.
Yes. Flight mode.
Flight Mode. Na kwenye ile album, kwa taarifa ambazo nilizozipata ni kwamba ulipeleka kwa ajili ya kwa wale distribution ulipokuwa unafanya nao kazi.
Yes. Yes.
Then kwenye mikwanja ilivyotoka sijajua ni mlizurumiana. That's why nilikuuliza ushawahi kutapeliwa.
Oh, yeah.
Sijajua ni mlizurumiana au ni aje kwenye mikwanja. Ni kama Lufa akamind kwa sababu alihusika pia kwenye kuandaa baadhi ya kazi mle.
Oh, yeah.
Akakumind kwa sababu mikwanja yake kama haikufika, ikapelekea hadi saa hii kama wewe na yeye pia hamko poa na jamaa hajapataga mikwanja yake kama anakudai.
Yes. Ni kweli. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Ilikuwaje mzee wangu?
Ni kweli.
Kilitokea kitu gani pale?
Ni kweli.
Alafu kwa nini tena nyinyi mgombane mnuniane wakati nyinyi mlikuwa brother since way back?
Ni kweli. Ni kweli. Kilichotokea, unajua mambo ya distribution yana vitu vingi. Distributor ambaye nilikuwa nafanya naye kazi mwanzoni alikuwa hana option ya kutoa split, royalty split za automatic.
Ndio.
Kwa hiyo at the end of the day unakuta kama hivyo unakaa unasubiri miezi mitatu mzigo unaingia, lakini mzigo ukiingia unaingia overall wa vitu vyote, wa Flight Mode, wa albamu ya nyuma Days Before Christmas, ya ngoma nyingine, makolabo, manini, umeona ehe.
Ngoma, maana ya ngoma zako zote.
Sasa huwezi kusema eti oh, hiyo yote iliyoingia, of course haiwagi hela nyingi sana, inakuwaga kidogo kulingana na the way ambavyo una push na kulingana na the way ambavyo mimi nimepush.
Sure.
Iliingia hela kidogo tu, haikuwa hela nyingi. Sasa ukianza kuwaza hapa nimpe Lufa, nimpe Bobo, nimpe nani, yani hesabu hazi come together, umeona?
Sure.
Kwa hiyo ilibidi nitafute distributor mwingine ambaye alinisumbua sana kwa sababu kuna vitu alikuwa anavihitaji ambavyo sisi hapa Tanzania tulikuwa bado sijui mpaka sasa hivi kama bado vinafanya kazi.
Vitu gani hivyo?
Walikuwa wanahitaji proof of address. Kwamba bwana umelipia maji, kwa mfano bili ya maji, tuambie nyumba yako uliosema unaishi hapa iko mtaa gani, iko nini nini, zote tuonyeshe hapo kwenye ile bill, umeona?
Ba.
Nikamwambia ndugu zangu, kama hii ndio style ambayo mnataka mfanye kazi na wasanii wa Tanzania, sidhani kama mtaweza.
Hamtaweza.
Mimi tu nimejitahidi mpaka kufika hapa, naongea na nyinyi hivi vitu.
Da.
Wengine wanatuma hata email hawatumi. Umeona? So nimesumbuana nao, wakaja wakanipa hiyo access. So sasa hivi ukiupload ngoma unaweza ukaweka email ya mtu ambaye unataka apate split. Kwa mfano tumekubaliana mimi labda na producer na 30% au na 20%, mtu unayefanya naye collab naye ana 40% na mimi nina 40%. Unai align pale mwanzoni kabisa. So anatumiwa email ana confirm. Kwa hiyo yeye anaingia tu kwenye dashboard ana check. Na since nimesolve hilo tatizo kwenye flight mode, Lufa aliona aka accept email bila kuniambia chochote, lakini nilivyoona tu iko accepted nikajua okay, we good. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaingia ana refresh, ana check.
Umeona? Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba oh, imeingia shilingi ngapi, umenitapeli, hamna, kwa sababu yeye akiingia anaona ah, imeingia shilingi ngapi, percent yangu ni hii, imekuja hapa.
Hapo mikwanja waga inaenda. Kwa mlichokifanya ni kwamba mmesolve mchongo bila hata nyinyi kuwasiliana.
Basi.
Kwa hiyo wewe na yeye hamwasiliani.
Yeah.
Bado kila mtu ananoma na mwenzie.
Mimi sina noma. Mimi sina noma kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kuelezea like hali halisi ikoje.
Asa kama mwasiliani noma ipo.
Umeona? Ukiangalia kwa upande wangu mimi sina noma, labda yeye, umeona eh? Lakini ukiangalia kila kitu sasa hivi kiko, yani kila kitu kiko wazi. Alinifuata akaniambia, "Oh, hapa tunafanyaje? Nimeona Boomplay ushapiga 1 million streams," lakini hizo sio namba, sio 1 million streams, sio kwamba ni $1 million. Umeona? Kwa hiyo ndio watu wengi wanachanganyikiwa. Alafu pia kuna influence ya maisha mengine ya nje. Umeona? Unaweza ukamwona oh, Salmini labda kanunua chuma, ah, hizi hela zitakuwa ni zile.
Zile zile.
Umeona? Kumbe watu wana mipango yao mingi. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo ujue hii issue imesolvika kizungu sana.
Kwa nini?
Yaani kwamba yani mimi na wewe tumezinguana, tuongee, tupige story wala nini.
Alafu kesho nakutana na email.
Lakini kwenye sehemu nimeenda huku nikasema bwana huyu jamaa ndo anatakiwa anaingiziwa hela. Hapo tumezinguana kwa sababu ya hiyo hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Then ukatumiwa email, umeaccept mchongo, pesa zinaendelea kuingia.
Ndio.
Then hujarudi tena kuniambia bwana ule mchongo tumesolve umeisha. Yaani ikoje hiyo yani?
Ah, nadhani bado yeye atakuwa na kitu fulani ambacho hajataka kukisolve.
Alivyokuwa naumwa ulienda kumuona?
Alivyokuwa naumwa. Yeah. Mimi nimeishi naye nyumbani, actually nimeishi naye nyumbani hadi vyeti vyake vya shule ninavyo nyumbani mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kwa hiyo maana yake hata akipata kazi inabidi anitafute.
Aliacha kwako? Ah, sana kununiana.
Umeona? Kwa hiyo mimi I'm good, mimi sina shida.
Sasa mnanuniana vipi katika staili hiyo?
Sio mimi sina tatizo.
Wewe unamtafuta, tusimseme Lufa kwa sababu hayupo.
Ah, sasa
Wewe ambaye uko hapa ndani, ushawahi kumpigia simu mwanao Lufa, mambo vipi?
mimi no, kwa sababu mimi nimeishi naye najua like the attitude, the way anavyo take towards the cause za watu ambao ana feud nao.
Ambayo kuna
Umeona? Kwa sababu kama yeye hajanitafuta inaweza yani ameamua labda kufunika kombe tu maisha yaende, kila mtu afanye maisha yake.
Kwa hivi album ilitoka akiwa anaumwa au ilikuwa baada ya kuumwa?
Ilikuwa ni baada.
Baada ya kuumwa.
Yes. Yeah.
Ah, bana. Kwa maana yake
Amefanya almost half of the album. Yeah.
kwenye majina ya ambao walienda kumuona pia kweli alikutaja kwamba wewe ni moja ya mtu ambaye ulikuwa naye close.
Mimi yule ni familia yangu kabisa because tulivyotoka kwa Mesen, producer pekee ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi before tujaanza kufanya kazi na Estukizi alikuwa ni Lufa. Na Lufa mwenyewe alikuwa anajifunza beat alafu sisi tuna moto kishenzi wa kuchana.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Ndio maana basi.
Kwa ni familia.
Sema inabidi mtafutane kwa sababu kama hivyo na yeye nadhani kama kweli kile ambacho mlizinguana au kuna kingine mlizinguana zaidi ya hicho ambacho tunakijua sisi cha mambo ya muziki.
Hakuna. Hakuna. Kwa watu wote ambao wamewahi kuishi na mimi au wamekuwa close na mimi wanajua mimi ni mtu wa namna gani. Yaani mimi sio mtu ambaye nachukulia vitu lightly yani. Yaani huwezi ukasema kitu labda kikanikwaza afu nikakumind labda nikakuchunia siku tatu. So mimi.
Nimependa hiyo. Kwa mara ya kwanza unazungumza na mzee Nyoshi El Sadati baada ya kwamba ndo ashapata taarifa kwamba bwana kijana wako ndo vile tena yupo na kijana, yuko na binti yetu na tayari tunategemea kupata mtoto.
Yeah. Yeah.
Sijui mara ya kwanza mlizungumza katika situation gani? Kwa tayari bibie ni mjamzito, kajifungua bado, call ya kwanza ilikuwaje na mzee?
Actually, mara kwanza mimi nimeonana na mzee alikuja home
Kuwatembelea nyinyi baada ya mtoto kuzaliwa.
baada ya mtoto kuzaliwa. Yeah.
So kabla ya mtoto kuzaliwa hakuwahi kuja.
No.
Na, akafika pale.
Nadhani yeye mwenyewe alikuwa ana feel some type of way. Alipokuja nyumbani kwanza alishia nje. Unajua alishia nje kwa sababu baada ya mtoto kuzaliwa, bi mkubwa alikuwa anamsaidia mama ya mtoto.
Okay.
Umeona alikuwa anamsaidia mjukuu wake, anamsaidia mjukuu wake.
Yaani mama alikuwa anamsaidia mkwewe. Okay.
Kwa hiyo mzee alivyokuja, cha kwanza akamuita mama nje, bwana vipi? Oh, kijana unamuonaje?
Ngoja nieleshe vizuri. Manake ni kwamba mama yako mkwe wewe ndiye ambaye alikuwa amekuja kumsaidia mwanae na mjukuu wake.
Mzee kaja nje, hakuingia ndani. Yes. Yes, yes, nyumbani, yes.
Kwa hiyo mzee alipofika nje akajua, oh, asikiliza, mke yuko ndani na mwanangu yuko ndani na mjukuu wako ndani.
Ngoja nimuite mama nje kwanza.
Yeye akalikita nje.
Kijana unamuonaje huyu? Ana shida gani? Ana shida eh? Ngoja niingie basi nicheki mwenyewe. Kwa mzee alivyoingia ndani akasema, da, nilikuwa namchukulia ni mtu fulani lakini nimegundua ni very smart, yani mtu tofauti sana. Umeona? Mimi namkubali. Na tutapiga dude.
Sasa mliongea nini mpaka mzee akakukunjulia?
Sasa unajua si stories zina fly kwamba bwana leo amefanya hiki. Unajua tena familia, kwa hiyo amesikia vitu vingi kuhusiana na mimi na alipokuja kukutana na mimi akajua mimi ni mtu tofauti sana.
Yeah.
Yeah.
Na hilo dude.
Ngoma zangu anasikiliza sana, anakubali sana, so yeah.
Nice. Na hilo dude mshalichapa.
Dude bado hatujachapa.
Tumeongea mwaka jana, nakumbuka mwaka jana mwishoni tumeongea kuhusiana na hiyo nyimbo. Kwa hiyo you never know, labda mwaka huu anything can happen.
Unajua mimi nimekuuliza ile swali kwa sababu sisi watu wengi sana sisi Salmin hatujawahi kuingia kwenye familia ambazo sisi tuna wachumba au tuna wake ambao baba zao ni wasanii, maybe yeye ndo msanii.
Yeah.
Kwa haujawahi ku experience mtu wa juu katika maamuzi akawa ni mtu ambaye unafanya naye career moja.
Ndio. Yeah.
Na nataka unipe hiyo experience, inakupa uhuru kiasi gani kwanza kuishi na nani, au inakubana kiasi gani? Kwa sababu yeye anajua mzee kazi zinavyoenda, michemishe zote yeye mwenyewe anaelewa kuchomoka kurudi.
Kwangu mimi hainibani chochote kwa sababu mzee mwenyewe anajua kila kitu kuhusiana na muziki. Umeona? Anajua kila kitu kuhusiana na mashow, ma studio, nini kila kitu. Kwa hiyo mimi nikiwa nafanya kazi zangu, alafu sio tu mimi, hata wife mwenyewe anajua kwamba bwana kazi hizi mzee alikuwa anatoka anaenda muda huu anarudi muda huu na nini. Sipigagi sana hizo za nje muda mrefu, lakini anaelewa nikiwa studio, anajua yuko studio saizi anapambana. Yeah.
Very nice.
Bana, noma sana. Nyota tuizungumzie ndo imetuleta hapa mzee wangu. Kwa namna ambavyo inaenda, kwa namna ambavyo umefanya mziki wa namna hiyo, umekuwa ukizungumziwa kwa njia ya tofauti. Brothers wenu hawataki kuamini kwamba wewe ndo hip hop ambayo wao wameibuild kwa muda mrefu. Mnaharibu hip hop. Na sasa hivi mmeamua kushirikiana kuiharibu kwa pamoja kabisa. Sijui mtaendelea kuiharibu hip hop hadi lini sasa?
Kwa nadhani audience ambayo inafaa kusema kwamba tunaharibu au tunajenga ni mashabiki. Na mashabiki ndo wanaamua. So tuangalie chat zinasema nini. Yeah, kama unafanya kitu better zaidi ya mwingine, tuangalie chat zinasema nini. Si ndio? Maana chat ndio watu wanasikiliza.
Sure.
Sio playlist. Playlist unaweka kwa sababu tumeona nyimbo hii inafaa kusikilizwa na watu au kuwa kwenye playlist hii. Lakini chat maana yake ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa muda huo. Umeona? Yeah. Kwa hiyo kama umetoa ngoma ndani ya miezi mitatu au miwili, angalia before you say kwamba maybe fulani anaharibu. Umeona? Jipime mwenyewe yani kwamba kwenye mkikaa on the same conversation utatoboa.
Hao mabrother ambao wamekuwa wakizungumza, wengine wakisema kabisa kwamba bwana mimi fulani sipendi anachokiimba.
Yeah.
Vijana sasa hivi wamekuwa wakiharibu muziki wa hip hop, hawaimbi hip hop, hip hop haina misingi hiyo, au hip hop haina hicho ambacho wanakifanya wao. Mkikutana nao na wenyewe wanawaambia au wanakuja huku wanatuchora kwamba wanawadisi huku, afu mkikutana huko tena wanakuwa mabrother.
Hawasemi kitu, ni aura inaongea.
Kumbe.
Yeah. Nakupa mfano. Ushakaa na tajiri mwenye hela nyingi sana, afu wewe ukigundua mfukoni hauna kitu, unajua unavyokuwa unajisikia?
Si ndio? Si ndio?
Ndio hiyo.
Kwa hapo unamaanisha nini yani?
Kwamba ukishakaa na mtu mwenye ngoma kali kuliko ambao maybe wewe ambao umeshawahi kufanya au kuliko ambayo yani unapima mzani. Umeona? Kama ulifanya kitu zamani kikapendwa kikakubalika, sawa, it's on you, si ndio?
Ndio.
Lakini kama kuna mtu anafanya kitu kingine tofauti na wewe, usichukie. You have to appreciate, kwa sababu hicho ni kitu ambacho umekijenga. Umeona? Unajua hii culture imejengwa. Umeona?
Yeah, of course, yeah.
From somewhere mpaka hapa tulipofika na tunapoelekea, kuna watu watafanya vizuri kuliko hata sisi tunavyofanya.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu kizuri, appreciate tu. But because they know it takes a lot kuingia studio, kuandika ngoma, kuitoa, kuipeleka kwa watu na watu wakaikubali.
Hivi unahisi ni hate, unahisi ni chuki kwa sababu kuna maneno makali, kuna muda huwa yanazungumzwa, sisikilizi miziki yao, zipo katika baadhi ya kauli ambazo tunasikia kutoka kwa mabrother, hamna kitu ama waki tu.
Yeah. Yeah.
Vijana wa Gen Z sio hip hop, wanaimba imba, wana rap, hawaeleweki. Huwa unaichukua katika engo gani? Ni ushauri, ni hate, ni chuki?
Mimi nachukulia ni maono ya mtu binafsi. Umeona, eh? Ni maono ya mtu binafsi kwa sababu success ndo itaeleza kwamba kama wote tunafanya kitu kimoja afu mimi nikafanikiwa zaidi yako, inamaanisha nini?
Wewe ulikuwa smart.
Maana yake nilichokifanya mimi ni maybe ni better au I'm more luckier than you. Hicho ndio kitu ambacho nakisema. So kwangu mimi naona ni personal comments tu zenye sizichukulii serious. Yeah. Unless atasema kwamba bwana, kwenye ngoma yako bwana kuna kitu moja mbili tatu, au usifanye muziki wa namna hii. Hapo sasa ndo you have a problem. Yeah.
Na nyinyi kuna vitu ambavyo hamvipendi kwenye muziki wa mabrother waliokuwa wanaufanya.
Mimi kwa mfano mimi binafsi ukisema sisi toa wengine.
Kwa mfano wewe.
Kwa mfano mimi Mi napenda sana mziki wa mabrother, yani napenda kinoma kwa sababu ni miziki ambayo tunakuwa tunaisikiliza, inatuinspire, tunajua okay, kipindi hiki fulani alifanya hiki. Michael Jackson mbona alifanya vitu noma sana.
Si ndio?
Umeona, na legend yake inaendelea kuishi mpaka leo, legacy yake inaendelea kuishi mpaka leo. Kwa hiyo sisi tuna appreciate vitu ambavyo vilifanyika, lakini pia mziki, I mean time inabadilika na mziki pia unabadilika.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo kama sasa hivi haupo kwenye ile market yako ambayo ulikuwepo zamani, usichukie kuona wenzako wanafanya vizuri zaidi. Yeah. Mimi mwenyewe mfano kuna wasanii ambao wana rap vizuri zaidi, hawapati opportunities, naona huyu mbona kama huyu anahitaji kupata opportunities zaidi. Umeona kina Toxic wale, kina nani wale unaona tu kwenye mitandao, umeona, lakini natamani pia nione wamefanikiwa zaidi.
Wabaya sana.
So mimi siwezi kusema Toxic bana nini, siwezi.
Si ndio?
Mimi na appreciate tu.
Eh bana, thank for your time, my brother.
Yeah.
Sisi ni wenye raha sana kuwa na wewe mzee wangu.
Yeah.
Kama chupa nadhani likitoka tu tukutane FNL pale.
Nashukuru sana.
Tufanye mabalaa yetu.
I can't wait.
Si ndio? Itakuwa balaa sana hiyo mzee wangu.
I can't wait.
Noma sana.